Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Yes, of course. Bwana huyo ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na hapa alikuwa akiipa pongezi, lakini pia akiwapongeza wekundu wa Msimbazi Simba kuwa ni miongoni mwa zile timu nane ambazo zimeweza kuchaguliwa kushiriki kwa mara ya kwanza hii michuano ya CAF Super League katika nchi 54 ambazo zipo barani Afrika. Simba Sport Club ni miongoni mwa timu ambazo zipo kwenye hizo nchi, lakini pia ni miongoni mwa zile timu nyingi ambazo zinapatikana barani Afrika kwenye zile timu nane. Basi moja kwa moja Simba kutokea Tanzania ni miongoni mwa timu ambazo zimeweza kupewa hiyo nafasi ya kuweza kushiriki kunako hiyo michuano ya CAF Ligi. Na ukitazama hizo shangwe zinatokana na kwamba hapo mjengoni kuna upinzani kati ya Simba na Yanga, na ukitazama Mheshimiwa Kassim Majaliwa na aliweza kuongea mara mbili, na tunajua kwamba mheshimiwa ni shabiki wa timu gani. Hivyo kuna muda fulani pale bungeni huwa kuna kuwepo na ule utani wa jadi, Simba na Yanga huwa zikitawala sana, lakini cha msingi hapa ni kuweza kupokea kwa pongezi kutoka serikalini, kuweza kutambuliwa kwa ule mchango ambao Simba Sport Club wamekuwa wakionyesha katika hii michuano, hasa linapokuja swala la kimataifa. Simba wamekuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufanya vizuri, lakini pia kuipeperusha vyema bendera ya taifa ya Tanzania. Na ukizingatia katika msimu huu wa mwaka 2023-2024, Oktoba 20 ya mwezi unaokuja huu, unazungumzia mwezi wa 10, ndiko ambako mashindano hayo yataenda kurindima, na Simba Sport Club atatukutana na miamba ya soka kutokea kule nchini Misri, na azungumzia Al Ahly, timu ambayo inaongoza kwa kuweza kuwa na uchumi mkubwa hapa barani Afrika, lakini pia mbali na kwamba ina uchumi mzuri, ni timu ambayo inaongozwa kwa kuweza kutoa mataji mengi sana ya klabu bingwa barani Afrika na michuano mingine ya kombe la shirikisho. Hivyo katika msimu huu Simba Sport Club kwa mara nyingine tena anakutana na miamba ya soka hii, na ikumbukwe katika misimu miwili iliyopita Simba waliweza kukutana na timu hii ya Al Ahly walivyokuja hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mwisho wa siku Simba akaweza kuibuka na ushindi. Tuweze kutegemea nini katika mchezo ambao unatarajiwa kuwa ni mchezo mgumu, lakini pia ni mchezo wa kuweza kuweka rekodi kwenye hii michuano mipya ambayo timu nane barani Afrika, nchi tofauti tofauti zimeweza kupewa kipaumbele kuweza kuanza hii michuano. Bana, moja kwa moja kutokea hapa katika studio hizi, mimi sina la ziada, nitaendelea kukupa zile update zote ambazo zinakuwa zikijiri, lakini pia huwa zikitokea papo kwa papo. Cha msingi hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata taarifa hizi na habari zote kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii. Ukishabonyeza hilo neno, bonyeza na hilo alama kengele moja kwa moja, utahakikisha kwamba umekuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata update zote za kimichezo, burudani masaa 24.